Taarifa nzito zimetufikia kupitia dawati la habari zetu hapa kufuatia ukimya wa muda mrefu wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu, lakini pia mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo uchaguzi wa mwaka 2015. Kumekuwa na ukimya mrefu ambao umeibua maswali na wasiwasi miongoni mwa Watanzania walio wengi, huku maswali mengi yakiwa yanajiuliza yuko wapi waziri mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia hali yake kiafya ikoje? Kiuhalisia kumekuwa hakuna taarifa za moja kwa moja zinazojibu ama zinazotoa ufafanuzi wa hali ya Mheshimiwa Edward Lowassa za moja kwa moja, lakini pia hakuna taarifa zinazothibitisha Edward Lowassa yuko wapi na hali yake ikoje. Kufuatana au kutokea ama kufuatia kwa ukimya huo, kumekuwa na sintofahamu ambapo Watanzania kwa maelfu wamekuwa na kigugumizi na wengi kutokufahamu ni nini hasa kimekuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Kuna wakati ziliibuka taarifa ambazo zilithibitisha ama zilizungumza wazi kwamba Edward Lowassa ni mgonjwa na hivyo yupo katika hospitali akiwa anapambania afya yake. Lakini ni hospitali gani basi wananchi wapate fursa ya kwenda kumwona? Hizi taarifa hazikuweza kuwa wazi. Taarifa kubwa iliyotufikia wakati huu ni taarifa ambayo kidogo imeshtua kwa kiwango kikubwa sana wananchi wa Tanzania, na kwa kiwango kikubwa sana wananchi wameonyesha masikitiko yao makubwa sana, kwa nini hasa imetokea hivi katika kipindi ambacho wananchi hawakuweza kutegemea. Kupitia Jambo TV wana report Edward Lowassa yuko kitandani. Hii ikiwa ina maana kwamba katika kipindi chote ambacho Edward Lowassa amekuwa yuko kimya, haonekani uraiani, lakini pia haonekani kwenye shughuli zake za kawaida, basi amekuwa akipigania mpaka sasa afya yake. Anasema kwa mujibu wa gazeti la Dunia ambalo mwandishi wake ni Ezekiel Kamwaga, imedaiwa hali ya kiafya ya waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa imezidi kuzorota zaidi katika siku za hivi karibuni, na kwa kipindi cha muda sasa amelazwa katika hospitali za South Africa, linaripoti gazeti la Dunia. Linaripoti taarifa hii kwamba mpaka sasa tunavyozungumza Edward Lowassa bado yupo anapigania afya yake pale South Africa, lakini mpaka sasa tunavyozungumza bado hali yake kiafya imeendelea kuzorota. Kufuatia maswali mazito yaliyohojiwa na wananchi kupitia Jambo TV, basi Jambo TV alilazimika kutoa ufafanuzi mwingine wa nyongeza kidogo, na hapo alitoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Akasema balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Gaudence Malanzi alisema hana taarifa za kutoa kuhusu jambo hilo na kwamba familia yake iko katika nafasi nzuri zaidi kuweza kutoa taarifa za hali halisi ya Mheshimiwa Edward Lowassa. Hata hivyo, juhudi za gazeti la Dunia za kumpata mtoto wa waziri mkuu mstaafu ambaye ni Mheshimiwa Fred Lowassa. Unafahamu pia Lowassa na mtoto wake mkubwa ambaye ndiye huwa anasimamia mambo yote yanayohusiana na familia yake, anaitwa Fred Lowassa, hazikuzaa matunda ya kuweza kumpata moja kwa moja na akaweza kutoa taarifa ambayo itakuwa ni rasmi kuhusiana na hali yake. Lakini kwa taarifa ambazo zimeripotiwa kupitia gazeti la Dunia zimeripoti kwamba Edward Lowassa bado hali yake ni mbaya, bado yuko hospitali za South Africa.
Ama bado yupo kitandani kwa lugha ambayo imeshazoeleka, lakini pili, bado hali yake kiafya imeendelea kuzorota. Kwa maana hiyo, tuungane tukiwa kama Watanzania wazalendo, tuendelee kumwombea Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye ni mstaafu kwa sasa, kwa sababu amepata fursa hiyo ya kulitumikia taifa katika kipindi cha awamu ya tano. Lakini vile vile tupate fursa pia ya kumwombea heri ili aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kila siku. Nafahamu pia Edward Lowassa ni miongoni mwa wanasiasa nguli na wanasiasa wenye nguvu kubwa ambao wameshakuwa na nguvu kubwa katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nafahamu Lowassa aliweza kugombea na mara baada ya kuchukua fomu ya kugombea urais, unafahamu ni nini hasa kilitokea. Kimbunga chake hakikuwa cha kawaida. Kwa hivyo Watanzania kukosa fursa ya kufahamu hali halisi ya Mheshimiwa Edward Lowassa kikweli inawaweka katika mazingira ambayo ni magumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, unafahamu pia kupitia kampeni za mwaka 2015 wananchi walijitokeza maelfu kwa maelfu katika mikutano ya Mheshimiwa Edward Lowassa, na kuna baadhi ya maeneo pia ziliripotiwa taarifa za watu kupoteza maisha, huku watu wengi sana wakiwa wanahitaji tu waende wakaangalie mkutano wake. Na unafahamu pia kupitia unabii aliyotoa Nabii Joshua kutokea pale Nigeria zilithibitisha wazi kwamba Edward Lowassa angeweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2015. Lakini kupitia uchaguzi huo Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliibuka mshindi na hivyo akampiga chini Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Una maoni gani kutokana na habari yetu hii ambayo tunakusogezea sasa? Usiache kusubscribe, kulike, comment na